Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Tunakushukuru sana kwa kumfufua kutoka wafu mwana wako mpendwa Yesu Kristo, si kwa ajili yako bali kwa ajili yetu. Umetutendea mema mengi, umetuokoa kutoka hofu ya kifo na mauti. Ni kwa ajili hiyo tunakusanyika katika siku yako Bwana, kukuimbia na kukushukuru kwa ajili ya hayo uliyotutendea. Uwe nasi katika ibada hii, useme nasi kupitia neno hili, kwa Yesu Kristo mwana wako mfufuka. Amen. Tuketi. Wapendwa katika Bwana, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Mtoa matangazo ametangaza ya kwamba mnayo furaha kubwa kwa sababu mlisubiri siku hii kwa muda mrefu. Napenda niungane naye pamoja na nyinyi nyote kumshukuru Mungu pia kwamba nimekuwa na furaha leo kupata nafasi ya kufika katika mtaa huu wa Kiregete. Nimekuwa katika ziara ya kutembelea mitaa midogo na ya misioni, na ziara hii niliipanga hata kabla sijaenda katika jimbo lenu teule la Nkwenda wakati wa Juma Takatifu. Ndiyo maana katika ratiba ile nyinyi hamkuwekwa kwa sababu tayari mlikuwa ndani ya ratiba. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa kupata nafasi ya kufika kuwaona, kushirikiana nanyi katika ibada hii ya leo, na ni matumaini yangu kwamba Mungu atatubariki sana katika ibada hii ili tuweze kufahamiana, kuimarishana, kuonyana kwa ajili ya kuendelea kumfuata na kumtumikia katika kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mlivyosikia, leo ni Jumapili ya nne baada ya Pasaka, na kwa mapokeo ya kanisa letu la Kiluteri, Jumapili ya nne baada ya Pasaka huwa tuna siku ya Kantate. Ndiyo siku ya kukumbuka, ndiyo siku ya kukusanyika, kumwimbia Bwana wimbo mpya, kumwimbia Bwana wimbo mpya. Kwa hiyo maneno ya Zaburi ya 98 ambayo mchungaji Jesse ametusomea yanaongoza mahubiri yetu katika kanisa zima la Kiinjili la Kiluteri Tanzania hapa nchini kwetu. Sasa Zaburi hii ya 98 imeandikwa na Mfalme Daudi. Mfalme Daudi nitamzungumzia baadaye kidogo, mwandishi. Baadaye kidogo nitawaeleza kidogo habari za Daudi, mfalme huyu maarufu. Anatupa changamoto katika somo hili la Zaburi ya 98. Anapotukaribisha tumwimbie Bwana wimbo mpya, ni kama anajaribu kutuambia jamani, ikiwa vitu vingine visivyokuwa na uhai vinaimba, sembuse nyinyi mlio na nini? Na uhai. Hebu sikia anavyosema. Anasema mito inaimba kwa kupiga makofi. Wewe uliwahi kuona mto unapiga makofi? Uliwahi kuona? Lakini anavyoutazama mto na maji yake yanavyotiririka yakigonga kwenye kingo na kurudi na kujizungusha, yeye anaona hapo mito inafanya nini? Inapiga, inaimba. Na kweli kama unaishi karibu na mto, wewe amka usiku wa manane, wakati kila kitu kimefanya nini? Kimetulia. Tega masikio kwa makini, ule mngurumo wa maji unageuka kuwa wimbo. Kwa hiyo hata mto unamwimbia nani? Bwana. Anasema bahari inavuma. Bahari inafanya nini? Inavuma. Anasema milima inaimba kwa furaha. Mmewahi kuona milima inayoimba kwa furaha?
Hapa tulipo naona kuna mlima upande huu na kuna mlima upande huu. Je, mmewahi kusikia hii milima ikiimba? Yeye anasema milima inaimba kwa nini? Kwa furaha. Kwa kuwa vitu hivi visivyo na uhai vinaimba, kwa nini sisi tusiimbe? Ndicho Daudi anachojaribu kutuambia. Niliposoma maneno haya wakati nikijiandaa kuja kwenu, nikakumbuka enzi za utoto wangu. Mimi nilikulia katika kijiji kimoja huko kata ya Nyakasimbi, baadhi yenu mnapafahamu, na pale nyumbani kwetu Nyakabanga tulikuwa tumezungukwa na milima. Sasa tukiwa watoto tukienda kukata nyasi au kuchunga mbuzi au kukusanya kuni au kukusanya uyoga, kutokana na milima ile ilipokuwa ukimuita mwenzako, ile milima, ule mwangwi unakwenda na kukurudia. Tulikuwa tunafurahia sana. Kwa hiyo tungeweza kukaa siku nzima hata tukashindwa kufanya kazi iliyotupeleka, tunaishia kuimba. Ukiimba mlima unapokea, unafanya nini? Unakurudia. Ukiuita na wenyewe unafanya nini? Unakuita. Sasa wakati naandaa mahubiri haya nikakumbuka nyakati za utoto tulipoita milima, tulipoimba na kuitikiwa na milima. Na inatia shida siku hizi nikiingia katika baadhi ya makanisa, unaweza ukaimba zaburi, unaweza ukaimba liturujia, ukakosa watu wa kufanya nini? Wa kukuitikia. Lakini tazama, Daudi anatuambia hata milima inafanya nini? Na mimi nikakumbuka enzi yangu ya utoto kwamba nilikuwa naweza kuimba milima ikafanya nini? Ikaniitikia. Mimi nilikuwa ni mchungaji wa mifugo ya babu yangu. Nilikuwa naweza kuita ng'ombe, ng'ombe wakafanya nini? Wakaniitikia. Lakini nasimama mbele ya watu kama mlivyokaa hapa, naita jina la mtu, anakaa kimya. Ng'ombe unamuita anafanya nini? Anaitikia. Mbuzi unamuita anafanya nini? Anaitikia. Lakini mwanadamu anaitwa hata kuitikia afanye nini? Haitikii. Sasa tunaalikwa kuimba wimbo, na anataja vifaa tutakavyotumia kuimba. Anasema kwa vinubi, kwa ngoma, kwa panda, kwa baragumu, kwa ngoma, kwa gitaa, kwa vinanda, kwa marimba na kwa vifaa vyote vya mziki. Daudi anatualika tumwimbie Bwana kwa kutumia vifaa hivyo. Lakini pia nyimbo hizi tunazoziimba zitoke katika mioyo iliyobadilika. Ndio maana tunaitwa kuimba wimbo mpya. Wimbo mpya sio tungo mpya, sio tungo mpya, bali mabadiliko ya kiroho na mwenendo. Tukija mbele za Bwana tukiwa tumebadilika kutoka rohoni, huo ndio wimbo mpya. Kwa hiyo wimbo mpya sio utunzi mpya ambao kiongozi wetu wa kwaya ameenda akatunga akaweka tuni, alafu akiimba wote tukasema kweli huu wimbo ni mpya, hatujawahi kufanya nini? Huo sio wimbo mpya anaoutaka Bwana. Wimbo mpya ni mabadiliko ya mwenendo ya ushuhuda wetu, kwamba tulizoea kukuona katika hali fulani isiyopendeza, sasa unaanza kutokea katika hali fulani inayofanya nini? Inayopendeza. Tunasema huyo anaimba wimbo mpya. Mfalme Daudi aliyeandika na kuimba zaburi hii hakuwa mtakatifu, lakini angalia maneno anayoyaandika. Wakati anayaandika maneno haya, alikuwa ametoka katika hali ya dhambi mbaya. Zaburi hizi ni shukurani zake kwa Mungu kwa kusamehewa dhambi alizotenda. Kwa hiyo Daudi mbaya, mwenye dhambi, amesamehewa na Mungu, na ile furaha ya kusamehewa ndiyo inayomfanya afanye nini? Aimbe zaburi hizi. Labda niwaambie wale ambao hamsomi sana Biblia, Mfalme Daudi huyu Alikuwa ametenda dhambi mbaya ya uzinzi. Ule uzinzi ukamfanya aue. Kwa hiyo akawa na dhambi mbili, huku ameua na huku amefanya nini? Amezini. Alitenda dhambi nyingine ya tatu, ningependa niwaorodheshee hapa, ambazo dhambi hizi ukizitenda zitakutesa sana katika maisha yako. Kwanza, tunaposoma katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 21 nzima, tunamwona Daudi alikula mikate mitakatifu ya uonyesho kwenye tabernakulo, ndivyo wanavyoita mahali patakatifu, ile mikate ambayo haipaswi kuliwa kwa sababu ni mitakatifu inayotumika kwa ajili ya uonyesho. Yeye alifanya nini? Aliila. Dhambi kubwa sana. Pili, alipanga na hatimaye akatekeleza. Alipanga kuua, akaua na hatimaye akatekeleza. Tukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 25, kwa sababu hamsomi Biblia, labda niwahadithie kidogo. Mfalme Daudi akiwa katika hekalu alipanda darini. Akiwa anatembea darini huko, alipotazama chini akaona mwanamke fulani akiwa anaoga. Si ukiwa juu unaona kila kitu chini, eh? Akamwona akiwa anaoga, akamtamani. Aliposhuka akamwita yule mwanamke akamwambia, wewe ni nani? Huyu akamwambia ni mke wa Uria. Uria alikuwa ni jemedari wa jeshi la huyo Daudi. Kwa hiyo akamtamani, na alipomtamani akazini naye, na alipozini naye akampa ujauzito. Kisha akamwita mme wake aliyekuwa vitani ili aende nyumbani kukutana na mke wake kusudi mtoto atakayezaliwa aonekane ni wa mme wake wakati ni wa mfalme Daudi. Mme wake akakataa, hakwenda. Hakwenda. Alipoona hakwenda kwa hofu ya kwamba mama atakuja ajifungue mtoto wa mfalme, ndipo mfalme Daudi akaamua kumuua mme wake. Nasikia dhambi ilivyo na nguvu. Akapanga, akatekeleza. Na baada ya kutekeleza, kuishia hapo, ndio inakuja dhambi ya tatu. Dhambi ya tatu, akamwoa yule mjane, mke wa Uria, jemedari wa jeshi lake. Amemuua mmewe, akamwoa mke wake. Ukisoma Samueli wa pili sura ya 11, habari hizi ndiko zinakopatikana. Sasa nawaeleza haya yote kwa lengo moja tu, kwamba mfalme huyu mwenye dhambi nyingi ndiye anayetuimbia zaburi yetu ya leo, Zaburi ya 98, inayoonyesha furaha na shukurani kwa Mungu na wito kwetu kwamba tumwimbie Mungu kwa sababu ametenda mambo ya nini? Ya ajabu. Kwa hiyo ukiyaona haya matatu aliyoyatenda, yaani kutotii neno la Mungu, akala ile mikate, akamuua Uria na kumchukua mke wake Bathsheba, unaona jinsi gani binadamu anavyoweza kuchukua nafasi ya Mungu na kujifanya yuko juu ya kila kitu. Madhara yake ni makubwa sana. Lakini tunaona baadaye Mungu alimsamehe Daudi, akamtuma Nathani kama mjumbe wake kwenda kumweleza Daudi juu ya dhambi yake. Na Daudi aliposikia akaumia, akatubu, akamlilia Mungu. Ukitaka kusikia kilio cha toba ya Daudi, soma Zaburi ya 51. Zaburi ya 51 ndiyo toba ya nani? Ya Daudi, Anamlilia Mungu amsamehe. Mungu akamsamehe. Sasa sikilizeni kwa makini. Lakini akauadhibu uzao wake. Mungu akamsamehe Daudi, lakini akaadhibu uzao wake. Adhabu ya kwanza, upanga au kuondoka katika ukoo wake. Mpaka leo vita ya Israeli ilishaisha? Bado wanaendelea kuchinjana. Upanga au kuondoka katika uzao wake. Adhabu ya pili, wake zake, alikuwa na wanawake wanane huyu mfalme wa Daudi. Wake zake walichukuliwa na wanaume wengine. Ati wotwara abakazi b'abandi mbwenu abo bagire ki? Babatware. Chonkora banange. Ehe. Ndio adhabu ya pili. Akasema, umechukua mke wa mwenzako, sasa na wewe wake zako watafanya nini? Watachukuliwa. Adhabu ya tatu, mtoto aliyezaliwa kati yake na Bathsheba alikufa. Lile tunda la uovu wa Bathsheba na nani? Na Daudi. Lakini Mungu akamwacha Daudi ofisini, akamkinga na maadui wake, na wengine waliotaka kumuua Daudi, Mungu akawaua. Mnanielewa, eh? Daudi ametenda dhambi, Mungu amemsamehe. Maadui zake wanatafuta kumuua, Mungu anawaua. Anamlinda nani? Daudi. Kwa nini? Alikuwa ni mpakwa mafuta wake, akamlinda. Kwa hiyo sasa tunarudi kwenye Zaburi yetu. Ukiona maneno haya ya Zaburi ya 98 na Zaburi zote 150 ni bubujiko la Daudi akimshukuru Mungu kwa kumlinda na kumtetea. Tumeelewana? Daudi alikuwa mdhambi mkubwa kama wengi tulivyo hapa, mdhaifu sana wa kushawishiwa na wanawake kama wanaume wengi walivyo hapa. Akaanguka dhambini kama mlivyosikia, lakini Mungu amwachi mtumishi wake mpakwa mafuta. Akamtuma Nathani kumwambia Daudi juu ya dhambi zake, na Daudi akatambua na kutubu. Ndiyo alitenda dhambi kubwa, ndiyo akatubu kwa ukubwa. Zaburi zake zote kama nilivyosema ni mashangilio ya msamaha wa dhambi. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi wenye dhambi tuliosamehewa tunaalikwa kuimba wimbo mpya wa tabia na maneno yetu mapya. Ukuu wa Mungu na msamaha wake vituvute kububujika nyimbo za shukurani. Tunaalikwa baada ya kusamehewa, tukitambua kwamba tumesamehewa, tumwimbie Mungu wimbo mpya wa matendo mapya yasiyofanana na yale ya kale tuliyotenda tukaanguka katika dhambi. Sasa ndugu zangu wapendwa wa mtaa huu wa Kiregete, ikiwa Mungu akumwacha mtumishi wake Daudi, hakumwacha, akatuma mjumbe kumwongoza katika toba. Kuna wakati nimesikia mashauri fulani, mashauri fulani hasa ya ndoa, nikapata picha fulani ambayo ni tofauti na tunayosoma hapa. Mtu anajua mwenzake ana nia ya kwenda kutenda jambo baya, anakaa kimya, anasubiri alitende ili amkamate vizuri, ashangilie kwamba amefanya nini, amemkamata. Kuna mmoja nilimuuliza nikasema, mtoto wako huyu si unampenda? Akasema, ukiona nyoka ameingia shimo fulani alafu kaona mtoto wako anachezea pale, utamwacha? Utasema kebanze mulie nibo, utamwacha?
Utafanya nini? Sasa kwenye dhambi nyingine, mbona mnajua, umesoma message za simu za mume wako au za mke wako, unajua mipango yake. Badala ya kumzuia unasubiri afanye nini? Aanguke ili upate cha kutamba kwamba umefanya nini. Nafuu ungemzuia kufanya nini? Kwenda kuendelea na mipango yake. Sasa hapa tunaona Mungu hakumwacha mtumishi wake, akatuma mjumbe kumwongoza katika toba. Sisi wa dhambi zaidi tunaanzia wapi kuhukumiana? Tunaanzia wapi? Mungu hakumwacha mtumishi wake. Sasa sisi wenye dhambi zaidi tunaanzia wapi kuhukumiana, badala ya kusaidiana na kuzuiana ili tusiingie na kuanguka katika dhambi? Mungu aliyemwacha Kaini, mnamfahamu Kaini na Abeli? Kaini alifanya nini? Alimuua nani? Mungu akamfanyia nini Kaini? Alimuua? Hakumuua. Alifanyaje? Alimwacha, akamweka alama. Adhabu aliyompa alisema utazurura ili kila mtu afanye nini? Akuone. Na akasema atakayemuua Kaini mimi na yeye. Kwa nini? Kaini na Abeli walikuwa ni wapakwa mafuta wake, watoto wake kutoka kwa Adamu na Eva, si ndio? Anawapenda. Kwa hiyo Mungu apendi wenye dhambi wafe. Mungu apendi wenye dhambi wafanye nini? Anatamani watubu kama Daudi na kurejea kwake. Kwa hiyo Kaini akampa adhabu ya kuzurura, ndaraha tinjiraki tinyiba, kamwekea alama, kila atakayemwona afanye nini? Amfahamu na amlinde. Sawa sawa, amlinde. Mnamfahamu Musa? Mnamkumbuka Musa aliyewaongoza wana wa Israeli kutoka utumwani Misri? Mnajua kwamba aliua? Mnaosoma Biblia mnakumbuka kwamba aliua? Aliua. Aliua mtu akamfunika wapi? Kwenye mchanga. Akatoroka, akakimbia, akaenda kuchunga mbuzi, kondoo, si ndio? Mungu akamfuata huko huko kwenye kondoo, akasema, Musa njoo, nimesikia kilio cha wana wangu walioko wapi? Israeli, nataka uende ukafanye nini? Musa akasema, lakini jamaa, huko anakumbuka kwamba huko anakonituma niliua mtu nikafanya nini? Nikakimbia. Sasa aliua mtu akakimbia, Mungu anamuita, anamtuma wapi? Huko huko. Mwenye dhambi, muuaji aliyeua ndiye anayetumwa kwenda kuwakomboa wana wa wapi? Wa Israeli. Mnamkumbuka Paulo? Mtume Paulo, kabla hajawa Paulo alikuwa anaitwa nani? Sauli. Kazi yake ilikuwa nini? Ameua wengi, mpaka Stefano ameua wengi. Lakini tazama, akiwa njiani kwenda kuua, Bwana akamuita akasema, Sauli, Sauli, kwa nini unafanya nini? Unaniudhi? Huyo akamuuliza akasema, wewe nani? Akasema, ni mimi Kristo unayefanya nini? Unayeniudhi. Akamwokoa, akamtuma kwenda kujenga kanisa lilokuwa analiua. Unamwona Mungu alivyo ajabu? Ndio maana kulikuwa na mzee kijijini kwetu, hakujaliwa kupata watoto wengi, alipata mtoto mmoja, lakini alikuwa na shamba zuri. Kwa hiyo hata wakati wa njaa kijiji kizima yeye kwake kulikuwa na ndizi. Kwa hiyo wakati wa njaa watu wote walikuwa wanaenda kuiba kwake, walikuwa wanaenda kuiba kwenye shamba. Na yeye alipokuwa akikukamata alikuwa akupigi, ila anakufanya ufanye kazi shambani kwake siku nzima, kwamba umeiba shambani kwangu, sasa ufanye kazi wapi? Ndivyo Mungu alivyomfanya Paulo. Ulikuwa unaliua kanisa, sasa nimekuokoa, lijenge nini? Kanisa. Mungu ndivyo anavyoshughulika na wenye dhambi.
Mungu ndivyo anavyoshughulika na wenye dhambi, ndiye anayetuita leo kumwimbia wimbo mpya. Katika utumishi wangu wa uchungaji sasa miaka 32, katika mambo niliyoyaona nikajifunza, nikawa naweka jicho naangalia vizuri. Kuna mambo mawili nimeyaona. Mahali popote akikamatwa mwizi, wale wanaopiga sana, unaoona wanapiga sana ndio wezi. Ukikuta mahali fulani wamekamata mwizi, yule anayekazana kupiga sana ni mwizi mzoefu, au labda hata kustaafu amestaafu. Ukija humu kwetu makanisani humu, hata hapa ukija kwetu makanisani, jambo la pili, ukakuta kuna tuhuma za uzinzi, wale wa vimbelembele vya huyu fulani mzinzi, kidedea, hao ndio wazinzi wakubwa. Ukichunguza unakuta ndio wazinzi wakubwa, wanamsurubu mzinzi mwenzao. Lakini katika Zaburi yetu ya leo, mzinzi mkuu na muuaji mkuu Daudi anatuimbia wimbo mpya wa shukurani kwa kusamehewa dhambi zake. Kanisa letu limejaa watu wasiosamehe kwa sababu hawajui utamu wa msamaha. Ukiona mtu anakuwa mgumu kusamehe, yeye hajawahi kufanya nini? Msamaha ni mtamu, ndugu zangu. Msamaha ni mtamu. Ukiupata ule utamu wa msamaha, huwezi kuacha kusamehe. Msamaha unaponya. Ukiupata utamu wa msamaha, huwezi kuacha kusamehe wengine. Tunaishi katika kanisa lisilosamehe kwa sababu watu wengi waliomo ndani ya kanisa hawajasamehewa dhambi zao. Kwa hiyo Daudi anatualika katika Zaburi hii tupokee msamaha, tusamehewe, ili tububujike wimbo mpya na tabia mpya ya kumwimbia Mungu. Huo ndio wimbo ambao Mungu anautaka. Huwezi kusamehe alafu huwezi kusamehewa alafu ukahukumu wengine. Ukijisikia utamu wa msamaha kwamba umesamehewa, daima utakuwa tayari kusamehe. Kwa hiyo wimbo mpya utokane na msamaha wa Mungu. Nyimbo tunazoimba sisi ni za ushindi wa kukomoa wenye dhambi. Nyimbo tunazoimba nyingi sana, hata kwenye kwaya. Mimi kwenye kwaya zikiimba sipendi kusikiliza mziki sana. Napenda kusikia ujumbe. Alafu nikisikia ujumbe na waangalia wanaoimba, huu ujumbe unawafanana au wanaimba kufurahisha watu? Kuna watu unakuta wanaimba ujumbe haufanyi nini? Hauwafanani. Hauwafanani. Kwa hiyo tunaalikwa kumwimbia Mungu wimbo mpya unaotufanana. Mabadiliko tuliyoyapata kwa kusamehewa dhambi zetu vionekane katika namna tunavyomwimbia Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tumshukuru sana Daudi aliyepita mapito kama yetu ya kuishi maisha ya kuanguka na kuinuka, lakini baada ya kusamehewa anatuletea wito wa kusamehewa na kumshukuru Mungu kwa yote mazuri ambayo ametutendea katika maisha yetu. Basi na sisi leo hapa Chiregete, Bwana anatualika tumwimbie Bwana wimbo mpya, lakini uwe ni wimbo unaotokana na mabadiliko ya roho zetu. Na hili ndilo neno la Mungu.
Nilimchagua kuja Kiregete kuhubiri neno la Bwana. Sauti ya Bwana ilimtokea Baba Askofu wetu Bagonza. Nilimchagua kuja
Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.